Ni Kakwale TV.
Yakiisha ndio itakuwa,
Itakuwa imekamilika, labda itachukuliwa ya baadaye itafuata
maana huwa tunaanza kidogo kidogo, hatimaye tunafikia mwisho.
zile walkaways ndio itakuwa imebakia baada ya hizi
Ah, walkways.
Kuna walkways na fence.
walkways na fence.
Sawa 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 sawa. Kwa hiyo hela mlioletewa haikamilishi kabisa kumaliza mradi wote, lakini mnakwenda vizuri na hela ipo.
Haikamilishi kwa kwenda vizuri.
Okay, miradi hii sasa mtamaliza lini?
Miradi hii ilikuwa mpango kukamilika kufikia tarehe 30 ya mwezi huu, isipokuwa tumepata changamoto ya vifaa baada ya kuviagiza kupitia ile mifumo ya NeST na ushindani, lakini tukaamua kuagiza vifaa kutoka viwandani hasa nondo, lakini kipindi fulani hapa viwanda vilisimama kuzalisha, kwa tukachelewa kupata nondo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo matarajio yetu sasa tulikuwa tuko kwenye finishing, lakini mpaka sasa tumeagiza na nondo zimepakiliwa jana, tunataraji kesho kuzipokea.
Zinatokea wapi? Mbeya au Dar?
Inatokea Dar es Salaam kama Steel Industry, ndio, na pamoja na mabati, ndio.
Ndio, inatoka Dar pia. Mbao inatoka Iringa.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo wiki ijayo vitakuwa hapa,
Tunategemea kuanza kupokea kwa ya, lakini tunategemea pia kwa mfano kwa nondo, kwa sababu zimepakiwa kwenye magari tangu jana, zimeanza kuondoka, tunataraji kuzipokea kesho kama atatembea vizuri.
lakini wiki hii bado iko mapema hii. Ndio. Sasa nawatakia kazi njema.
Asante mkuu.
Mimi nitakuja hapa wiki ya tatu ya mwezi wa 4.
Asante.
Nategemea mtakuwa mmeshamaliza.
Sawa mkuu.
Sasa pale mtatupa taarifa na hivi na nini.
Sawa.
Alafu na mimi nitakaa sasa nifikirie tu, nitafute kiongozi gani wa kitaifa aje tu tumkabidhi haya ayafungue. Hapo vipi?
Hapo sawa. Sawa mkuu.
Mkuu, tulikuwa kwa maelezo ambayo kwa ametupa awali wakurugenzi, sasa ndio hiyo wanatuambia na hizo changamoto za viwandani, lakini ilikuwa tarehe 17 ya mwezi wa 4 wao wamekabidhi miradi yote, na tulikubaliana kwamba tuangalie kati ya tarehe 30 mwezi wa 4 na hiyo mwezi wa 5, wakati session za bunge zinaendelea, tuone tumlete kiongozi yoyote kati ya waziri mkuu au makamu wa rais.
Ndio. Ndio.
Sasa katika hili wenzetu waongeze jitihada za kuhakikisha wanakamilisha hii miradi mapema.
Ndio. Na iwe nzuri. Unajua majengo yenu hapa mazuri.
Ndio mkuu.
Tunataka majengo mazuri.
Natekeleza mkuu.
Tumalize kwa wakati, finishing iwe nzuri sana. Mgonjwa anayeingia ndani aone ameingia katika jengo zuri. Mfanyakazi anayefanya ndani ya jengo aseme aingia katika jengo zuri. Nayetaka kuwatambia zaidi mimi ni Waafrika wenzetu kutoka Zambia na DRC. Wakija hapo wakiona jengo, wakiona shule au hospitali, waseme hii hospitali iko Tanzania ya Mama Samia, ya iwe nzuri.
Sawa mkuu. Umepokea kwa utekelezaji.
Pale sio pazuri, pale fanya marekebisho.
Sawa.
Tunataka kitu kizuri. Waseme kama Ulaya, tunasema hapana, semeni kama Tanzania.
Sawa sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Kwenye hii eneo pia mkuu, kuna lile eneo ambalo
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.